Niwaambie tu nawashukuru sana mashabiki wote, nawashukuru wa Tanzania kwa kuendelea kunisupport, hawajaniacha peke yangu. Hadi nimekuwa Professor J, maana yake ni kwamba muda mrefu sana niko kwenye game, wako na mimi, lakini kikubwa ni kwamba nashukuru sana. Niko nje ya bunge sasa hizi, lakini najiandaa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya muziki. Najua walinimiss kama mimi nilivyowamiss. Kwa hiyo tuko pamoja sana na niwaambie tu kwamba muda sio mrefu I'm coming back.
Mwanzo tuliona wasanii wa Bongo Flava wanasema kwamba album hazitupii, album hazina mwitikio ulivyo. Tunaona dada amekuja na album na kuna kundi la wasanii wengine wanatoa album. Tutarajie nini kwako?
Na watu watarajie tu kwamba huu ni mwaka ambao nimepumzika sana. Kupumzika kiakili kuandika muziki, nimepumzika kwa sababu ya majukumu mengine niliyokuwa nayo. Nilikuwa naendelea kuandika, nilikuwa naendelea kufanya hivyo, lakini nilikuwa nakosa muda kuwepo kufanya kitu. Mwaka huu ni mwaka mwingine, mwaka wa mapinduzi, mwaka wa kufanya ukweli, kufanya muziki urudi kwenye mstari wake. Kama ninavyosema kila siku, muziki unatuhitaji sana sisi. Kuwa shape watu wengine na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo watu wajiandae kwamba Professor J pia mimi ni muumini kabisa wa kuamini kwamba album ndo certificate ya mwanamuziki yoyote. Kwa hiyo kama hapa nimekuja kwa dada kwa sababu tu ya certificate yake na vitu vingine, kwa sababu ametoa album.
Tumeona dada ametoa album na hivi karibuni wewe mwenyewe ulitoa ngoma na vitu gani. Labda wewe katika album hii umehusika, tunataka tufahamu kwenye hilo kwanza.
Kwenye album ya LJD mimi sipo, lakini mimi ni rafiki yangu wa karibu, yeye ni dada mkuu, mimi ni kaka mkubwa. So yeah, I'm in.
Kama kaka mkuu tumeona umeweza
Ukisikia kuna timu ile inakuaga, kuna timu iko ndani alafu kuna timu iko nje. Sasa mimi ndo napiga miguu yote ile, niko ndani na nje na vitu vingine kama hivyo.
Tunataka tufahamu Mwanalizombe kwa hivi sasa inaendeleaje na hali ikoje?
Mwanalizombe iko Mikumi kwa sababu ya kuangalia vipaji vya Mikumi. Nilielezea changamoto zake kuwa na producer wa uhakika. Kama kuna producer huko out there, nyie mna vyombo vya habari vingi sana hapa. Kama tutapata producer mzuri sana kuweza kwenda na mazingira ambayo yapo, tuko tayari pamoja na vyombo vikubwa sana kuliko maproducer tunaowapata. Kwa hiyo muda sio mrefu. Lakini hata baba niliyofanya na Stamina imetokana kwenye studio ya Mwanalizombe. Verse yangu mimi nimeingizia Mwanalizombe Mikumi, Stamina aliingizia hapa Tongwe Records kwa Bin Laden, sio? Kwa hiyo studio ina kiwango kama mlivyosikia, lakini tunahitaji maproducer wenye uwezo mkubwa zaidi.
Ndoto za kugombea urais wewe 2025 imekaje?
Ndoto ni ndoto tu mzee. Unaweza ukaamka ukasema kesho nitakota makopo, kesho kingine. Mimi najiona mbali sana. Watu wanauliza kama nitakuwa mbunge tena nigombee 2025. Ninahakikishia sifikiri ubunge tu peke yake. Sababu hata ubunge hapa niko nao. Watu wa Mikumi sasa hivi wana changamoto zao, wananipigia simu 100% na wanaamini kabisa mimi ni mwakilishi mzuri na ni sauti ya watu wa Mikumi. Ndoto yangu inaniambia kwamba lazima nifikirie mbali. Na niwaambie hata vijana wengine lazima wafikirie mbali sana. Nafikiria kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku zijazo.
Je, ni kipi labda umekiona mpaka ukaamua kuzungumza hiyo kauli yako?
Ni kujiamini tu na kuona kuna mapungufu mawili matatu ya kutengeneza Tanzania. Kuwa mbunge yenyewe ni mwakilishi mkubwa sana. Lakini kuwa rais pia ni kitu kikubwa sana kwa sababu unatakiwa kufikiria vitu vya ndani na nje. Na rais ana wasaidizi wake. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Rais sio kila kitu kwenye nchi. Ana watu wasaidizi, ana washauri, ana watu wengine. Kwa hiyo yeyote anaweza kufanya. Ni washauri hata vijana. Na Kabila alikuwa rais wa Kongo akiwa mdogo kama ambavyo vijana wengi hawajui. Miaka 40, miaka 41, 42. Kwa hiyo yeyote anaweza akawa kama unafikisha miaka 40 na vitu vingine kama hivyo.
Tunaona umezungumzia mapungufu. Je, ni mapungufu gani ambayo umeweza kuyaona? Labda unaweza kuyaorodhesha na kueleza.
Mapungufu makubwa kabisa ambayo nayaona kwa sasa ni umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa, tunahitaji kuunganisha watu wote wa vyama vyote kwenye maamuzi yote na kwenye mambo yote. Yaani watu wa chama tawala na wapinzani wakae pamoja kwanza. Cha pili, demokrasia. Vyombo vya habari, mimi najua kabisa kuna vitu nitasema hapa mtazima kamera. Tunatakiwa kuwa huru. Vyombo vya habari viwe huru na vitu vingine, lakini demokrasia pia ikae katika wananchi wachague watu wanaowataka wenyewe, sio watu waamulie watu watu gani wanataka kuwachagulia. Vitu kama hivyo ni vitu vyepesi, lakini vitu vikubwa sana.
Na labda hii ndio moja kati ya sababu ya kufanya kwamba
Mimi sikufeli. Mimi ni mshindi na ndio maana bado nipo na nasema mimi ni mbunge nje ya bunge, lakini sikutangazwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ndio maana nasema kuna mapungufu mengi sana. Ni mbunge asiyetangazwa, lakini sijalalamika kuhusu mbunge aliyetangazwa. Ndio maana nasema nitaendelea kumsaidia kazi nitakapozidi kuendelea kufanya kazi pale. Cha msingi Mikumi inaanza kwanza, watu wengine wanafuata baadaye. Ndio maana hujasikia kuna vurugu, hujasikia kuna lolote. Niliwaambia watu wangu wote kabisa ambao wananiamini na wananikubali, watu wa Mikumi. Mikumi ni kubwa zaidi kuliko sisi wengine wote na vitu vingine kama hivyo.
Kumeonekana kama kutengwa, kunyanyaswa kwa baadhi ya viongozi ambao labda ni chama pinzani, waonekana kwamba labda hawafai baada sasa ya kuingia bungeni, lakini support inaonekana wanaoneshwa na serikali kuu.
Sijakusikia?
Kwamba kuna baadhi ya wa viongozi wa vyama pinzani wameonekana kama kutengwa baada ya kusema kwamba tunataka tuendelee na bunge na vitu kama hivi.
Hiyo sina comment. Sijui sijakuelewa kitu gani ambacho nataka mimi nikiseme na vitu vingine kama hivyo.
Okay, kuna kauli Roma alizungumza, alisema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanasahau mistari yao wakiwa jukwaani, na hili ilitokea kwenye moja la tamasha huko Dodoma, ilikuwa ni Serengeti Festival. Je, kama mheshimiwa na mkongwe kwenye hii game, una lipi la kuzungumza? Una comment gani juu ya hili?
Ninachokiona mimi kila siku napenda kurekebishwa sana. Kwa ukiniambia kitu kama Roma alichokisema kwangu ni right comment. Ni kitu ambacho kiko very positive. Kunikumbusha kwamba bwana ukienda kwenye show siku nyingine usisahau, ni kitu ambacho kila msanii anatakiwa akichukue. Ni kitu positive sana. Mimi sikuwepo huko Dodoma wala sikuiona hiyo show, lakini ukweli ni kwamba inasemekana kuna watu walisahau hizo mashairi na vitu vingine. Nimesimama na Roma asilimia zote kwa sababu mimi ni msanii ambaye nilikuwa nikisema kila siku wakongwe wanakosa nafasi, wakongwe wanashindwa kuheshimiwa, wakongwe wanafanya vitu vingine ambavyo hawajapewa nafasi hizo kama hizo. So namkubali Roma kwa sababu ameamua kusema ukweli, na ule ni ushauri tu, wala no hard feelings na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo niko naye na nakubali, na ni kwamba pamoja na kuambia wakongwe kwamba tunahitaji nafasi, ukipewa nafasi itumie ipasavyo. Mfano kama leo unaona Lady Jaydee ni mkongwe, ana perform kwenye show ya 200,000 kwa mtu mmoja, lakini 2 milioni kwa meza yenye watu 10. Hiko ni kitu kikubwa sana, ni achievement kubwa sana. Watu wana uwezo. Sasa ukienda hadi unasahau mashairi, Lady Jaydee anaimbaje hapo na live band? Na unaweza kuniona profesa juu ya jukwaa hapo, kwa sababu muda wote tunajua nawabatiza watu kama Yohana kwa Galatia, wa Efeso na wa Korinto. Man, I'm in. You know what I mean?
Profesa, umeonekana kupania sana raundi hii mpaka ukapewa majina mapya labda underground mzee. Hii inaonekana vipi?
Na si panii, yani nina nafasi tu. I'm excited. Na ndio maana mnaona matukio kama lazima niwepo. Nipo na nitasupport na niko kwenye muziki muda mrefu. Nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo kwa sababu nina nafasi ya kufanya muziki. Kwa hiyo tuna mambo mengi kwa sababu tangu tumesimama tumekaa pembeni kwenye game muda mwingi tumeshindwa kupata hizi nafasi za kufanya. Kwa hiyo napotaka kutoa ngoma kuanzia kesho kutwa, ngoma yangu inakuja kesho kutwa. Watu wategemee kwamba kuna vitu vya kunyoosha game ikae salama, ikae vizuri, bila kiki, bila kitu kingine.
Imekaa ki Valentine Valentine sana.
Umeona sasa hivi Profesa,
Hakuna Valentine brother, nasubiri Valentine yenu na mapenzi. Nampenda mke wangu huyu hapa, mami. Mami.
mambo ya Valentine tumeona sasa.
Ehe, ndio maana simwache mami, lakini ukweli ni kwamba yanayofuata na mitikasi inayofuata sasa hizi itakuwa inahusu strictly hip hop na kubadilisha game kukaa kwenye kiwango cha juu, sio?
Okay, tumeona wasanii wengi sasa hivi wanaimba nyimbo za mapenzi, nyimbo za kuelimisha tumekuwa tumezisahau kidogo. Una lipi la kuzungumza mheshimiwa?
Ndio maana nasema tunakuja kuwafundisha. Malizeni Valentine, kwa sababu ukisema mapenzi yacho afu Valentine unaweza kukuta unapigwa mawe mengi, unakwepa kwepa na vitu vingine kama hivyo. Tuache Valentine imalizike.
Okay.
Sio? Lakini kitu kikubwa ni kwamba sikatazi watu kuimba mapenzi, nakataza watu kuimba mambo ya ndani yasiyofaa, yale ambayo yanakuwa yanaleta mtaharuki kwenye na ni taharuki kwenye jamii.
Sawa sawa.
Yale matusi na vitu vingine vya ndani vya kitandani vile sio vitu vizuri sana kuvisema kwa kipindi kama hiki, sio? Kwa sababu kizazi hiki kinabadilika na watoto wetu wana claim vitu ambavyo vitakuwa vigumu sana kwetu. Yeah.
Enjoy your time.
Tunashukuru sana kwa muda wako mheshimiwa.
Asanteni sana baba, Mungu awabariki sana. Happy Valentine kwa waandishi wa habari wote Tanzania. Tunawapenda kwa sababu mnapasha habari. Siwezi kuwa Professor J bila waandishi wa habari na mashabiki wangu, asanteni sana. Professor J is coming back. Waambieni jamaa bwana wa subscribe YouTube channel Professor J. Wametulinga.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.